Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa heshima na taadhima, naomba nianze kuwakaribisha ili mzungumze na wananchi wa Tanzania na Afrika Kusini. Na kwa nafasi ya kwanza naomba kukukaribisha Mheshimiwa Rais wa Afrika Kusini, na natambua kwamba kutokana na historia yetu ungependa kuitwa zaidi ndugu kuliko mheshimiwa, ndugu Cyril Ramaphosa. Karibu zungumze na wananchi. Karibu sana. Ngiyabonga.
Thank you, Program Director, His Excellency President Magufuli, Honorable Ministers and from our respective countries, officials from our respective countries, Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, and members of the media of both countries.
Mabibi na mabwana, waheshimiwa waandishi wa habari,
Let me take this opportunity to thank President Magufuli for inviting me and my delegation to visit the Republic of Tanzania, indeed our home away from home.
napenda kuchukua fursa hii kushukuru Mheshimiwa Magufuli kwa kunialika, na
I'd like to express my heartfelt gratitude for the most wonderful and warm reception that has been given to me and my delegation since we arrived here in Tanzania.
ningependa kueleza shukrani zangu za pekee kwa makaribisho mazuri ambayo nimeyapata mimi na ujumbe wangu hapa Tanzania.
We've concluded successful bilateral discussions led on the Tanzanian side by President Magufuli and on our side by myself.
Tumekuwa na mazungumzo mazuri kati ya nchi zetu mbili, kwa upande wa Tanzania na Afrika Kusini.
Our visit to Tanzania is an expression of the strength and the depth of bilateral relations between our two countries.
Ziara yetu hapa Tanzania inaonyesha mahusiano ya karibu kabisa
As South Africa, we value our historical, our political, economic, as well as cultural links and ties with Tanzania, and we are pleased that these relations are poised to grow even stronger as we move beyond this summit, this visit rather.
kati ya Tanzania na Afrika Kusini kwa kuangalia historia yetu, lakini pia mafungamano ya kiuchumi na kijamii. Na tunafurahi kwamba mahusiano haya yameendelea kukua siku hadi siku, wakati ukiendelea kushirikiana.
During our discussions with President Magufuli, we had the opportunity to deliberate on various issues of mutual interest between our two countries.
Katika majadiliano yetu na Mheshimiwa Rais, tulikuwa na fursa ya kufanya maamuzi kuhusu maeneo mbalimbali ambayo ni ya maslahi ya pamoja.
We expressed satisfaction at the strong bilateral relations between our two nations, which are informed by our historical ties, and we further agreed that much more can still be done to deepen and strengthen those relations across a number of areas and fields.
Tulieleza ni lazima tuweze kutumia fursa zingine ili kuweza kukuza zaidi mahusiano haya katika maeneo mbalimbali ya ushirikiano.
We affirmed our commitment to the speedy implementation of various sectoral agreements that have been arrived at between our two governments to advance people-to-people relations, to enhance trade between our two countries, to ensure that we have further investments between our two nations, that there is infrastructure development and cooperation in the energy field.
Tulionyesha dhamira yetu ya dhati katika sekta mbalimbali za mashirikiano kati ya serikali zetu mbili ili kukuza mahusiano baina ya watu wetu, kukuza biashara kati ya serikali zetu mbili, ili tuweze kuwekeza zaidi katika mataifa yetu mawili. Kuna uendelezaji wa miundombinu, hasa katika eneo la nishati.
We will encourage our respective business communities, when we meet them later this afternoon, to take full advantage of existing opportunities to increase trade and investment in both countries.
Tutahamasisha wafanyabiashara wetu ambao huu waweze kutumia zilizopo biashara na uwekezaji katika nchi zetu mbili.
South Africa and Tanzania offer excellent business opportunities to investors, and President Magufuli took his time to explain that the opportunities are plentiful here in Tanzania, and that he is inviting businesses from South Africa with open arms to come and continue investing here.
Tanzania na Afrika Kusini zina fursa za biashara na kueleza kwa fursa ambazo ni hapa nchini Tanzania. Anawakaribisha wawekezaji kutoka Afrika ya Kusini kuweza kuwekeza hapa.
He appreciated and applauded the fact that there are some 228 businesses from South Africa that conduct business here, employing no less than 21,000 people.
Alishukuru kwamba kuna makampuni 228 ambayo yanatoka Afrika Kusini ambayo hapa na kuajiri zaidi ya watu 21,000.
He felt that he should appreciate this and ask us as South Africa to invite more businesses to come and invest here as Tanzania continues to create a conducive environment for business to operate in this market, thus creating lots of jobs.
Alionyesha kwamba hii na alituomba sisi kuwaleta waje wawekeze hapa, kwani Tanzania inaendelea ya kwa ajili ya biashara, hasa katika hili na pia ili kuweza kutengeneza ajira, lakini pia
We also expressed a deep wish that we would like to see Tanzanian businesses investing in South Africa.
tunapenda kwamba wawekezaji wa Tanzania
We also wanted to extend the number of products that we can buy from Tanzania.
kutaka aina ya bidhaa ambazo tunaweza kununua kutoka.
We also appreciated the fact that Tanzania has had a bountiful harvest in the past few years and that it has been able to get bumper crops.
Tambua ukweli Tanzania imekuwa na mavuno makubwa kwa miaka wameweza na mazao mengi.
And we would like to take an opportunity to
Napenda kutumia fursa hii kununua baadhi ya mazao
buy a number of the crops that have been the great fortune that Tanzania has had.
ambayo
We exchanged views on political, security and economic developments in the region and reaffirmed our shared commitment to work together in pursuit of sustainable peace, security and stability.
yalibadilishana mawazo masuala ya na usalama, kusema kwamba sote moja amani na ustawi.
And in this regard, I particularly informed President Magufuli that we are looking forward to the SADC summit that is to be held here in Tanzania in the next few days under the capable leadership of His Excellency President Magufuli.
Katika muktadha huu nilimjulisha kwamba mkutano wa SADC chache zijazo chini ya uwenyekiti wa Mheshimiwa Magufuli.
And we said that we are going to be supporting him as he takes over the chairship of SADC and leading our region to further political stability and economic integration.
Tukasema kwamba tutamsaidia atakapokuwa akichukua
We are prepared to work with him and Tanzania to ensure that the chairship of Tanzania yields the type of results that Tanzania would like to see. Regarding our continent, we noted with satisfaction the recent launch of the operational phase of the African Continental Free Trade Area at the AU summit that was held recently in Niger. We reaffirmed our commitment to the African Union Agenda 2063.
ya Afrika 2063.
We believe that the flagship project emanating there will ensure and enhance our continent's ability to compete in the global sphere.
Tunaamini kwamba mpango huu utaongeza uwezo wa bara letu kushindana katika biashara, lakini pia tulieleza nia yetu ya
We further reaffirmed our commitment to the UN Agenda 2030 and reiterated our common view on the need to reform, yes, the United Nations. We also agreed to continue sharing perspectives on a number of other multilateral issues. In conclusion, I'd like once again to express my sincere gratitude to His Excellency President Magufuli for inviting me to this beautiful country. And President Magufuli did not waste time in informing us that you would like to have Kiswahili to be recognized as a key language, a fourth language, and we have said we agree that we should embark on a pilot project, and he was delighted with that. So we are really happy with that. I'm also delighted that he has accepted my invitation to visit South Africa at a mutually agreed date. And when he comes to South Africa, we will have an opportunity also to, as he's been teaching me Swahili ever since I arrived this morning, so we will take the opportunity. We have 11 official languages in South Africa. He only knows of one, which is English. We will take an opportunity to give him basic lessons as well in the other 10 official languages. Thank you very much.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais, na bila kupoteza muda.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.